Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa tano wa nchi hodhi wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda mpaka Tanga, Tanzania, ikiashiria kuanza rasmi kwa utekelezaji wa mradi huo. Akizungumza katika hafla hiyo leo jijini Dar es Salaam, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewataka Watanzania na Waganda wasibweteke na kusahau fursa za sekta nyingine, bali mradi huo uwe chachu ya kusaidia sekta nyingine.
Nimekuwa kwenye harakati za ukombozi wa Afrika na maendeleo kwa miaka karibu 60 sasa. Na shida ambayo kubwa niliona ilikuwa watu kuelewa uelekeo. This is not a simple matter. Hii ya uelekeo tu. Tufanye nini? Kitu gani kina stahili kufanyika kusudi tupate ustawi wa jamii, prosperity, ustawi wa jamii. Sasa hilo jambo la ustawi wa jamii liko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo Waafrika wanajua sana, Waafrika wa Uganda, ni sehemu ya huduma. Hilo jambo la huduma wanalielewa sana na wanadai huduma ya afya, elimu, lakini kuna sehemu nyingine hawaelewi vizuri, kujua kwamba huweze kuwa na huduma ambayo sustainable bila uzalishaji wa mali, bila uzalishaji wa mali. Sasa mkiwa watu wakiwa wazungumzia ustawi wa jamii, lazima waelewe hizo sehemu mbili za ustawi huo. Sehemu moja huduma, elimu, afya, usalama. Lakini sehemu ya pili na muhimu zaidi tena ndiyo ya msingi, kwa sababu huwezi kuwa na hii bila hii, uzalishaji wa mali. Kwa sababu uzalishaji wa mali utakuja kutupatia vitu viwili, utajiri na ajira, wealth and jobs. They come from uzalishaji wa mali. Nao hiyo vile vile inasumbua watu hasa Waganda. Sasa utajiri na ajira vinatoka wapi? Hapa Watanzania mliniacha nyuma, mnaweka maneno mengine, mnaleta maneno ya Kiarabu, ya Kizungu, mnaweka kwa Kiswahili. Lakini najiuliza, hawa watu hawajua kwamba kuna Waafrika kule bara Wale Waafrika wa bara wako na maneno. Nilikuwa siku za karibu nilikuwa nauliza ili neno wanasema sekta kwa Kiingereza wanaitafsiri vipi kwa Kiswahili? Wanasema wameleta neno la Kizungu sekta. Hao watu hawajua kwamba Wabantu wako huko bara, waje watuulize tuwapatie maneno. Hilo neno mnasema sekta, kule kwetu kwa lugha ya Kiganda tunasema akabondo, akabondo, akabondo. Sasa ukijiuliza utajiri na ajira, that's how you translate jobs. Ni ajira, kazi, vinatoka kwenye bubondo gani? Bubondo mnasema sekta, sekta gani? Sekta hizo ziko nne. Ya kwanza, kilimo cha kufanya biashara, commercial agriculture. Kule kwetu watu wamelala, wanafanya kilimo cha tumbo peke yake. Mtu anakuwa hapo miaka 80 ya uhai anafanya kilimo cha tumbo peke yake, ambacho tunasema kwa Kiingereza subsistence. Subsistence. Hii ni ugonjwa mkubwa sana kule kwetu Uganda, tumekuwa tunapiga na huu ugonjwa. Kilimo cha kufanya cha chakula ndio, lakini vile vile kilimo cha pesa tukitumia hesabu nzuri. So that is sekta ya kwanza ambayo utapata ajira, utapata utajiri. Sekta ya pili ni viwanda, viwanda vidogo na vikubwa. Sekta ya tatu, I don't know how you translate it, services. Services in this case, services, maybe huduma, services, usafiri, banking, music, kuburudika, all that is part of services. Sekta akabondo, kabondo number 3. Sekta ya nne, ICT. Hivi ni vyuma vyenye akili ambavyo vimekuja siku za karibu. So, lakini hizi ubu bubondo bunne bunataka infrastructure. Hauwezi kunani bila infrastructure. Barabara, gari moshi, umeme, infrastructure physical and social, mashule, mahospitali. Lakini vile vile nataka energy. Sijui tunatafsiri vipi energy. So vile vyote zile sectors nne haziwezi kuendelea bila jambo la soko. Ukizalishaji mali, nani atanunua hiyo mali kwa wingi? That's why we talk of the East African Community and the African Common Market. So I think now inaonekana sasa tumeanza sasa kukubaliana juu ya uelekeo, because that's the big issue. Hapo Afrika hakuna Kwa Uganda hakuna umaskini, kulikuwa shida ya uelekeo, which direction to take. Yeah. Kwa sababu kwenye miaka ya 60 tukiwa hapa kwenye vyuo vya elimu walikuwa wanasema elimu, elimu, elimu. Lakini sasa ukifundisha watu bila umeme, kazi wataipata wapi? Watapata elimu lakini hawatapata kazi kwa sababu hakuna umeme, na kama umeme haupo hakuna viwanda. So I think now we are moving. So this project of the pipeline is now part of the infrastructure now. Of the infrastructure. But please do not, the Ugandans and the Tanzanians, don't get intoxicated with the petroleum and forget the other sectors. Because this is the mistake which some of the people have made in Africa.
Napenda kusisitiza hapo kwamba wananchi wa Uganda na Tanzania wasibweteke na kulewa na mradi wa mafuta na gesi wakasahau sekta zingine.
Yes, it's very, very important. So the other sectors, agriculture, commercial agriculture,
Kwa hiyo sekta zingine kama vile kilimo cha kibiashara.
viwanda. I will translate for myself.
Thank you, Your Excellency.
Kwa hiyo zile sekta zingine sasa zitasaidiwa na haya mafuta. Hapa, okay, you can translate for me. Because you see the petroleum is an exhaustible resource.
Za mafuta huwa zinaisha, zina ukomo wake,
Agriculture is not finite, it is continuous.
lakini kilimo kinaendelea, hakina ukomo.
Tourism,
Vile vile utalii,
as long as the mazingara are good.
ili mradi mazingira yametunzwa.
So we are going to use the resources of this finite resource to build the durable capacity.
Kwa hiyo tutatumia rasilimali hizi zenye ukomo ili kuendeleza rasilimali endelevu.
As you can hear, there's a bit of money.
Mmesikia kwamba kuna pesa zitatokana na miradi kama hii.
Pesa kiasi.
Kutakuwa na pesa kiasi fulani. Yes, a certain amount of money.
Okay. So if you get this money and you do something that is durable,
Kwa hiyo ni kutumia pesa hizi kidogo ili kufanya vitu vingine ambavyo ni endelevu zaidi.
you will find that by the time the oil is finished, you are now at a different level.
Kwa hiyo wakati mafuta yatakuwa yamefikia ukomo wake, utakuwa kwenye hatua nyingine ya kimaendeleo.
So I'm very happy that the government of Tanzania has agreed with the oil companies about the host country agreement,
Kwa hiyo nina furaha kwamba serikali ya Tanzania imefikia makubaliano na makampuni ya mafuta kwa ajili ya kusaini mkataba wa wenyeji wa mradi,
and also the participation in the pipeline.
lakini pia kuonyesha na ushiriki wake katika mradi wenyewe.
This is very good.
Hii ni hatua nzuri sana.
And this is not the only petroleum we may find.
Na hii sio mafuta pekee ambayo utaweza kuyapata.
This 6.5 billion barrels in Uganda
Haya mapipa kama bilioni 6.5 kutoka Uganda
is in only 40% of the area of the Albert zone, which we think has oil.
yanatoka katika eneo la asilimia 40 tu ya ziwa Albert ambako tunadhani yako mafuta.
There is another 60% of the same area which we are still exploring.
Hiyo ina maana kwamba kuna 60% zingine ambapo zipo ndani ya eneo hilo hilo tunaendelea kufanya utafiti.
And then there is another province which we think has oil in Karamoja,
Lakini kule Karamoja pia kwenye jimbo la Karamoja tunadhani kunaweza kuwa na mafuta pia.
the Kadam Basin,
Kwenye bonde la Kadamu
the seepage, the oil coming out of the ground, just like the Albert area.
ni mafuta ambayo yanatoka chini ya ardhi kama ilivyo kwenye eneo la Albert.
Now you have heard about the Eyasi area
Lakini pia umesikia habari ya eneo la Ziwa Eyasi
in Tanzania.
ambalo lipo nchini Tanzania.
Even Burundi may have some. I was talking to His Excellency the other day.
Nilikuwa nikiongea na Mheshimiwa Rais siku nyingine kwamba Burundi pia wana uwezekano wa kuwa na mafuta.
Then there is Congo on the other side of Lake Albert.
Lakini kwa upande mwingine wa Ziwa Albert ipo Kongo.
That one we are sure because it's the same like this one on this side.
Sasa kule tuna uhakika kwamba mafuta yatakuwepo kwa sababu ni ukanda ule ule kama ule ambako tunachimba Uganda.
Then there is South Sudan.
Tuna pia Sudani ya Kusini.
So this pipeline is really a very important regional infrastructure project.
Kwa hiyo bomba hili la mafuta ni miundombinu muhimu sana ya ukanda mzima.
And then here in Tanzania and in Mozambique, you have gas.
Lakini pia hapa Tanzania na nchi jirani ya Msumbiji kuna gesi.
In Uganda, we have some gas, but it's not as much as the one which is in Tanzania or in Mozambique.
Nchini Uganda tuna kiasi fulani cha gesi, lakini hakifikii kiasi kilichopo Tanzania au nchini Msumbiji.
But we need gas in Uganda.
Na sisi Uganda tunahitaji kupata gesi.
We need gas for the steel industry,
Tunahitaji gesi kwa ajili ya viwanda vya chuma,
to remove oxygen from the iron ore.
kutoa oxygen kutoka mabaya kwenye matabaka ya vyuma.
Now, you don't have a word for iron ore now.
I'm looking for one, Your Excellency.
Muko kama wazungu, wazungu walishindwa, wakasema ore of iron.
You are like European. The European, oh, they say O or iron.
Sasa hilo neno gani?
So you can see you don't have iron.
Iron ore. Kule kwetu iron ore
Iron ore.
kwa lugha zenu za kule bara, iron ore obutare, obutare,
Is there mainland it is Obutare. That's what we call it.
obutare. That's why you hear, like in Rwanda, there are areas called Butare. That means there is iron ore there.
Ndio maana kuna eneo kule Rwanda linaitwa Butare, maana yake kuna chuma kule.
So where is this iron ore is Obutare. So we have got Obutare there,
Kwa hiyo
but we don't have gas.
So we have iron ore there, but lakini hatuna gesi. Endelea.
But we don't have gas.
tunacho chuma lakini hatuna gesi.
Sio chuma.
Butare.
Chuma is a chuma.
Tuna Butare.
Wakati nilikuwa nafundisha pale Moshi, niliuliza actually nikasema Butare mnamuhitaji hapa.
When I was teaching there at Moshi,
Wale walimu wa pale chuo cha ushirika Moshi wakaniambia, wakati huo walikuwa wanatumia neno chuma cha pua. I said, but kwa nini why do you suffer so much with so many words when there are Bantu words in the interior? So I will ask Her Excellency to link me with the Baraza la Kiswahili
Nitamwomba Mheshimiwa Rais aniunganishe na Baraza la Kiswahili la Tanzania
so that I can put some words also to.
ili niweze kuongezea baadhi ya maneno kwenye Kiswahili.
So this corridor, the one Dr. Karemani was talking about, can be used to take back another pipeline now for gas
Kwa hiyo ushoroba huu ambao Daktari Kalemani alikuwa akizungumzia unaweza kutumika kuweka bomba jingine kwa ajili ya kusafirisha gesi
to help the Great Lakes area solve the issue of gas, which is a big problem for the steel industry, even for cooking and things like that.
ili kuweza kusaidia nchi za maziwa makuu ambako kuna mahitaji makubwa ya gesi kwa ajili ya shughuli za viwanda, lakini pia kwa ajili ya kupikia tu vitu kama hivyo,
And even fertilizers.
lakini pia katika kutengeneza mbolea.
Because like in Uganda, we have got phosphates,
Kule Uganda tuna madini ya phosphate,
we have got potassium,
tuna potassium,
but we don't have a good source of nitrogen.
lakini hatuna chanzo cha kuaminika cha nitrogen.
And these fertilizers are normally NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium.
Na mbolea kwa kawaida inakuwa na elementi tatu: nitrogen, potassium na
Potassium,
carbonate.
And phosphorus.
Phosphorus, samahani.
So, what we are doing here today is really historic.
Kwa hiyo tukio la leo hili ni la kihistoria kabisa.
And I congratulate the government of Tanzania and Her Excellency Suluhu Hassan on this big achievement.
Na napongeza sana serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya hatua hii muhimu.
And I want to thank the ministers and the officials who have been involved.
Nawapongeza pia na kuwashukuru mawaziri na maafisa wengine ambao wameshiriki kwenye mchakato huu.
And the Ugandan scientists whom I trained, and then they got this petroleum.
Na pia wale wataalamu kutoka Uganda ambao tuliwapa mafunzo wakaweza kugundua haya mafuta.
So we have been able to make a new step,
Kwa hiyo tumeweza kutekeleza hii hatua muhimu, hatua mpya kabisa,
and I'm very happy to see this.
na nafurahi sana kuona matokeo haya.
And Mwalimu would have been very happy. Where he is, he's very happy.
Nafikiri pia Mwalimu Nyerere huko alipo atakuwa amefurahi sana,
Because this is what we were discussing with him all the time.
kwa sababu mambo kama haya ndiyo ambayo nilikuwa nikijadiliana naye mara kwa mara.
So I thank you. I congratulate Her Excellency Samia and the Tanzania and the Ugandans and the Wachina and
Kwa hiyo ninawashukuru sana, nampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wa Tanzania, wa China pia na wenzetu wa Faransa.
the Wafaransa. Sisi wote hongera.
Congratulations to everybody.
Upande wake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema mbali na Tanzania kuwa mwanahisa wa asilimia 15 wa mradi huo, bado nchi itafaidika kwa asilimia 60 ya faida ya kodi ya mapato na asilimia 40 zitaenda nchi ya Uganda, huku akiongeza karibu mapipa ya mafuta bilioni 6.5 yatakuwa yakisafirishwa kutokana na mradi huo.
Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na waheshimiwa mawaziri wa Uganda mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa ambao mradi huu utapita kwenu mliopo, waheshimiwa wabunge ambao mko hapa, na nitumie fursa hii kutoa pole sana kwa wabunge na bunge zima kwa kifo cha mbunge wetu. Ndugu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa mabalozi mliopo, wawakilishi wa kampuni na za wawekezaji wa mradi wa Total na CNOOC, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali zetu mbili, viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa na viongozi wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Napenda kwa niaba ya serikali na Watanzania wote nitumie fursa hii kumkaribisha sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, pamoja na ujumbe wake hapa nchini. Natambua kuwa Mheshimiwa Rais Museveni sio mgeni hapa Tanzania. Yeye ni mwenyeji. Aliishi hapa. Amepata elimu ya chuo kikuu hapa. Lakini pia hata baadhi ya watoto wake amewapatia akiwa Tanzania. Kwa hiyo huyu ni nusu Mtanzania, nusu Mganda. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, tangu awe rais wa Uganda, Mheshimiwa Museveni amefanya ziara mara nyingi sana hapa Tanzania. Na hii ni ishara ya uhusiano wa kindugu na kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali yangu tutajitahidi kuuenzi, kuukuza na kuendeleza uhusiano wa kidugu, kirafiki na kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Mheshimiwa Rais Museveni, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, hivi punde tumeshuhudia uwekaji saini mkataba wenyeji au mkataba hodhi, Host Government Agreement, kati ya Tanzania na kampuni ya bomba la kusafirisha mafuta ya Afrika Mashariki au East African Crude Oil Pipeline. Kupitia mkataba huu, nchi yetu imeridhia bomba la mafuta kujengwa katika ardhi yetu, lakini pia kujenga au kujengwa bandari ya kupokea mafuta ghafi kule Chongoleani, Tanga. Hii ni hatua muhimu sana kuelekea kuanza kwa ujenzi wa bomba hilo. Tangu tuanze majadiliano yetu ya kutekeleza mradi huu, tumesha saini mikataba muhimu mitano. Mwezi Mei 2017, Tanzania na Uganda ilisaini mkataba wa ushirikiano, Intergovernmental Agreement, ambao uliweka msingi wa kuanza majadiliano. Aidha, tarehe 11 Aprili 2021 nchini Uganda ilisainiwa mikataba mitatu: mkataba wenyeji au mkataba hodhi kati ya Uganda na kampuni ya EACOP, mkataba wa ushuru na usafirishaji na mkataba wa umiliki wa hisa wa bomba la mafuta. Na mkataba wa tano ndio huu ambao tumesaini leo. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana sana na kuwapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha majadiliano na kusainiwa kwa mikataba niliyoitaja. Walitambulishwa mapema, tunawapongeza tena kwa mara nyingine. Shukrani za pekee na pongezi za pekee ziende kwa mtangulizi wangu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alishirikiana kwa karibu zaidi na Mheshimiwa Rais Museveni katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa. Na mimi nimekuja kuendeleza pale walipoishia. Nazishukuru na kuzipongeza pia kampuni za Total na CNOOC ambazo zimeonyesha dhamira ya dhati kutekeleza mradi huu. Waheshimiwa viongozi, manufaa ya mradi huu yapo mengi sana na mmesikia hapa, kuanzia ajira, kuanzia kwenda kwenye matumizi ya korido kwenye miradi mingine, fidia zitakazolipwa na mambo mengi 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 ambayo yamesemwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kati ya kilomita 1443 za bomba hili, kilomita 1147 zitapita Tanzania ndani ya mikoa 8 na wilaya 24. Naamini ajira nyingi sana kwa upande wa Tanzania zitazalishwa hapa. Na kama mnavyojua Watanzania tuna deni la kuzalisha ajira zaidi ya milioni 7 kwa miaka 5 hii. Kwa mradi huu utatuchangia ajira nyingi sana. Pili, kama mnavyofahamu, mradi huu unatarajiwa kusafirisha mapipa ya mafuta bilioni 6.5. Hakuna shaka idadi hii itaongezeka Kwa sababu tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema eneo ambalo sasa hivi tumeingia nalo mikataba ugunduzi ni 40% tu, lakini bado kuna 60% inaendelewa kufanyiwa kazi, na bila shaka nayo ikigundulika itaingia kama sehemu ya mradi huu. Hatua hii itaweza kuongeza mapato mengi kwenye nchi zetu. Mathalan, kwa nchi yetu Tanzania, mbali ya gawio la kuwa na hisa kwenye kampuni, na kama ilivyosemwa hapa, tumeingia kwa kiasi chote tulichomegewa 15%. Kwa hiyo mbali na hisa hizo tutapata 60% ya faida ya mapato ya kodi, ambapo wenzetu Uganda watapata 40%. Mapato mengine kama ilivyotajwa na Rais, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niseme kwamba mradi huu ni wa faida sana sana kwetu. Lakini tatu, mradi huu utachochea shughuli za utafutaji pamoja wa biashara ya mafuta na gesi kwenye eneo letu la Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, mbali na mafuta yaliyogunduliwa Uganda, hapa Tanzania pia kama ilivyosemwa kwenye Ziwa Eyasi tuna mategemeo ya kupata mafuta. Lakini ukiacha Tanzania, DRC na wenyewe wana mategemeo makubwa ya kupata mafuta, na muundombinu utakaotumika kusafirisha mafuta haya yote ni hii ambayo tumeweka saini au tumekubaliana kujenga. Lakini zaidi ya hapo, nchi yetu kama alivyosema Mheshimiwa Rais imefanikiwa kupata gesi, na mradi huu utatupa njia sasa ya kujenga bomba la gesi kwenda Uganda na nchi za jirani ya Uganda. Faida ya nne ya mradi huu utasaidia kuwavuta wawekezaji wa kimataifa kwenye ukanda wetu, kwa sababu kwa muda mrefu taswira ya bara la Afrika imekuwa sio nzuri. Limekuwa likihusishwa na masuala ya vita, njaa, kutokuwa na mazingira bora ya biashara na uwekezaji. Hivyo basi mradi huu mkubwa utakaogharimu dola za Marekani bilioni 3.5 na ambao utatekelezwa na kampuni ya Total na CNOOC utasaidia kuondosha taswira hiyo mbaya ambayo imejengeka kwa muda mrefu kuhusu bara la Afrika. Na mimi binafsi naamini baada ya mradi huu kukamilika, wawekezaji wengi wakubwa kutoka nje watakuja kuwekeza ndani ya Afrika Mashariki. Na napenda nitumie fursa hii kuishukuru kampuni ya Total ambayo inawekeza kwenye mradi huu. Imejenga kiwanda cha kuwekea plastiki mabomba pale Isojo Nzega. Kwa kiwanda kile nacho pia ni ajira upande wetu, lakini pia ni mapato upande wetu. Ndugu zangu wa Tanzania na wageni wetu wa Uganda, kama nilivyosema awali, tumekutana hapa kushuhudia uwekaji wa saini wa mkataba uwenyeji kati ya Tanzania na kampuni ya EACOP ambayo tayari tulishaona. Lakini kabla sijahitimisha, napenda nirudie kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Museveni kwa kuja kuungana nasi kwenye shughuli hii. Licha ya changamoto kubwa inayokabili dunia ya ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Rais, asante sana. Asante sana. Nilikuwa nina wasiwasi, lakini leo umenithibitishia kwamba nyumbani ni nyumbani na huwezi kukosa nyumbani. Na inathibitisha pia dhamira yako ya dhati ya kutaka kuona mradi huu unatekelezwa na kukamilika. Na katika hilo nitumie fursa hii kutoa wito kwa pande zote mbili kuhakikisha tunakamilisha majadiliano ya mikataba iliyobaki ili mradi huu uanze kutekelezwa na hatimaye ikifika mwaka 2025 inshallah mafuta yaanze kusafirishwa. Wananchi wetu wamesikia maneno haya kwa miaka 5 nyuma. Sasa tuache maneno, twende tukatekeleze. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda niwahakikishie ndugu na rafiki zetu wa Uganda pamoja na wawekezaji kwa Tanzania tumedhamiria kutekeleza mradi huu. Na kwa bahati nzuri sisi tuna uzoefu wa kutekeleza miradi ya aina hii. Mwaka 1968 tushirikiana na Zambia tukajenga bomba La mafuta lenye urefu wa kilomita 1710 kutoka Dar es Salaam hadi Ndola. Na tumejenga pia bomba la kusafirisha gesi kutoka Songosongo na Mnazi Bay kusini mwa nchi yetu hadi Dar es Salaam, na hivi karibuni tutaanza mradi wa kutoa hilo bomba kuelekea Mombasa, Kenya. Hivyo basi uamuzi wenu wa kuichagua Tanzania kupitisha bomba hili ulikuwa uamuzi sahihi na uamuzi wa busara. Baada ya kusema hayo, sasa nimuombe Mungu abariki mradi wetu huu, lakini Mungu abariki uhusiano wetu kati ya Tanzania na Uganda. Mungu abariki makusudio yetu na mwelekeo wetu kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya bomba ikaendelee, na asanteni sana kwa kunisikiliza.